Karibu katika wasaa mwingine mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Adam Hussein. Huko Paris nchini Ufaransa, Rais Emmanuel Macron amekataa kujiuzulu madarakani. Kumekuwa na mashinikizo ya kumtaka rais huyo wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron ajiuzulu akiwa madarakani. Hii ni kutokana na kuteua mawaziri wakuu ambao kimsingi wameshindwa kuendesha serikali. Rais huyo wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron amepuuza mito ya upinzani ya kumtaka achie madaraka kumaliza mvutano wa kisiasa. Waziri mkuu huyo ambaye alimteua Lecornu wiki chache zilizopita, Lecornu kama waziri mkuu alijiuzulu, lakini sasa amemteua tena, huku Sebastien Lecornu mwenyewe akiwa anashangaa ni kwa nini amejiuzulu na Rais Emmanuel Macron kumteua kwa mara nyingine tena. Lecornu alisema kwamba alitafakari labda Rais Emmanuel Macron angeweza kujiuzulu nafasi ya urais. Rais Emmanuel Macron amesema ataendelea kuiongoza Ufaransa kuhakikisha uthabiti wa taifa hilo na kupuuza mito iliyotolewa na kambi ya upinzani ya kumtaka ajiuzulu mamlakani. Upinzani umeongeza shinikizo dhidi ya uongozi wa Macron baada ya siku chache zilizopita kumteua tena waziri mkuu aliyejiuzulu Sebastien Lecornu kuongoza serikali. Rais Macron amewaambia waandishi wa habari akiwa nchini Misri kwamba wajibu aliokabidhiwa na wananchi wa Ufaransa ni kuwatumikia na kuwapa ufumbuzi wa maswali wanaojiuliza kila kukicha. Lakini kimsingi hadi wakati huu Ufaransa iko katika mgogoro mbaya wa kisiasa ambao haujawahi kuonekana kwa miongo kadhaa iliyopita. Hata hivyo, kutokana na kuteuliwa kwa mara nyingine tena, waziri mkuu wa Ufaransa Bwana Sebastien Lecornu anafanya majadiliano ya kuunda serikali baada ya chama chake kupoteza mshirika wake mkuu wa kisiasa. Nchi ya Ufaransa imekumbwa na msukosuko wa kisiasa tangu Macron alipoitisha kura ya mapema mwaka uliopita, ambapo alitarajia ingeimarisha mamlaka yake, lakini badala yake kura hiyo ilisababisha yaliyouimarisha upinzani unaoegemea mrengo mkali wa kulia. Macron alimrejesha Lecornu Ijumaa, siku nne tu baada ya waziri mkuu huyo kujiuzulu na serikali yake kwanza kuanguka. Waziri huyo wa zamani wa ulinzi lazima sasa aunde serikali na kuwasilisha rasimu ya bajeti ya mwaka ujao wa 2026, tarehe ya mwisho ambayo ni siku ya Jumanne, ambapo tarehe 13 mwezi huu bunge liwe na siku 70 za kikatiba za kuichunguza bajeti hiyo. Chama cha mrengo wa kulia cha Republican LR, mshirika mkuu wa kisiasa, kiliwapa pigo kubwa wanachama wa chama cha Rais Macron cha Renaissance RE pale kilipotangaza kuwa hakitashiriki katika serikali mpya na badala yake kinataka kishirikiane na serikali mpya katika kupitisha miswada watakayoridhia. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili uweze kupata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kufahamu nini ni kinajiri katika ulimwengu.